Jamani, mambo
Poa.
mzima?
Kama unavyoniona.
Ah, uko poa eh?
Niko poa.
Safi kabisa. Ah, I'm sorry. Unajua nilikuwa nakuita yani tangu kule nini, yani naona ile wewe unatembea haraka haraka, nikasema what's wrong with huyu mdada, unajua eh? Sema japokuwa unatembea haraka haraka, mimi binafsi nimependa ile catwalk, unajua unapokuwa unaipiga ile catwalk nini, yani unakuwa mtu fulani hivi perfect from behind, yani mtu anakuwa anaona vitu vinaenda mikoa. Unajua vitu vikienda mikoa inakuwa inapendeza sana yani. Afu unajua adimu sana, unajua mitaa kama hii street, afu apita chiki beautiful kama hivi, yani inakuwa watu wow, yule nani, unajua zile na mimi ndo nikasema ile kimasomaso, ngoja nibonge naye niongee naye nini, mdada inakuwaje, mrembo unapita mitaani kama hivi nini, anajua ilibidi ukatize sehemu fulani hivi full lami, unajua ile full lami fulani hivi unakuwa una float, unajua ile catwalk fulani hivi za kizungu nini. Yo, by the way mimi nakaa muona hii nyumba kama nne yake nyuma ndio napotulia nini, unajua eh? Huku ananiita J Smart wa kusmata. Yaani ukizungumza J Smart wa kusmata, na mwenyewe si unaelewa. Ya, ndo nipo mitaa hii huku nini. And I'm cool guy, you know. Nipo nini, mstaarabu, kijana mpole, kijana mtanashati, yani mi napenda kuishi na watu safi, unajua eh? Napenda kuishi na watu fresh, watu wanyamwezi, watu waliotulia, unajua watu wapo wapo hivi yani. Alafu wewe jinsi ninavyokuona wewe ni 10. Unajua eh? 10 over 10. Yaani nakupa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Zote nakupa wewe. Nakupa wewe, yani jinsi gani mrembo ule ulivyonyoka. Yaani unajua the way inavyokuja hivi. I'm like wow. What's this? Unajua zile yani wanatembea nini ile. Safi sana. Mimi wanangu wamekuona nini, wamekusifia nini. Afu nikaona kabisa you look alike, yani vitu fulani hivi. Kila mtu anapenda vitu fulani hivi vipo kwenye society. Yaani unajua sasa hivi maisha sasa hivi yanahitaji couples ambazo kwenye macho ya watu, watu tunawa inspire. Najua zile couple ambao ikitokea hivi watu wanaona kinyamwezi. Unaelewa zile? Yaani couple fulani hivi yani ile unyama mwingi yani. Sio kama eti unakuwa na mtu mshamba, mtu nyaligwa, yani mtu anakuwa eleweki. Anakuwa sokwe, anakuwa sokwe. Niambie mami.
Ah, nakusikiliza ulichoniitia maana sijaona pointi yako bado.
Point hapa mimi nataka kuwa na wewe mami. Mi I want you.
Yaani kaka unanipigia kelele. Hivi unajua ulikuwa unanipigia kelele fulani nilikuwa nimekaa na kusikiliza, yaani nilikuwa napata maumivu ya kichwa makali. Hivi unajua maumivu ya kichwa makali ulikuwa unayasikia? Yaani unanipigia kelele kiasi kwamba naona kama michura na wa wa wa. Yaani kaka unatongoza kishamba. Unatongoza kizamani, yaani kizamani. Itu wow, like serious catwalk, sijui nini nini, sijui nini.
Na?
Ndio nini hivyo? Wenzako sasa hivi hawatongozi hivyo. Yaani wanatongoza kishamba. Yaani uko unanipigia kelele tu wa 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 wa. Yaani kama chura mbele yangu.
Dada unaniita mimi chura?
Ndio, wewe unajua ulivyokuwa unaongea ulikuwa unajielewa. Yaani ulikuwa unaongea kama chura. Hujui kutongoza, unatongoza kizamani. Wenzako sasa hivi wanatongoza kisasa. Wewe unatongoza kizamani. Ndio nini?
Kwa nini? Mimi sinakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli, unajua zile.
Ona, bado. Mimi nakwambia kweli, yani sijui mimi nakwambia kweli, yani unafanya hivi, sijui unafanya hivi. Unatongoza kishamba hicho kizamani, sasa hivi wenzako hawatongozi hivyo. Wewe kwenye vikao vya wanaume wenzako ukuwepo eh? Au kuhudhuria, si ndio? Hawajakupa mbinu za sasa hivi unazotumia. Si ndio? Aya, sasa sikia. Mimi mwanaume, wewe mwanamke.
Mimi ni mwanamke.
Eh. Afu nataka nikufundishe jinsi wenzako wanavyotongoza. Mimi mwanaume, wewe mwanamke. Tulia. Oya du vipi hapa? Mzima. Chora namba basi.
Chora namba. Natoka jina nani hapo?
Jina langu mimi
Sema natoka jina nani hapo?
J Jose.
Angalia umeona mzigo. Angalia mzigo umeuona?
Hapa.
Kosa sikia, baadaye basi tukutane hoteli fulani iko pale juu, nimekutumia mzigo huo. Fresh basi, haina noma. Afuate anajikataa. Umeona? Yaani rahisi. Anafika oya vipi, anatoa namba, andika namba, anatuma mzigo, baadaye kutana hoteli fulani. Hela huo mzigo alokutolea huo, sio kama akupa hela ya nauli. Akupa katuma hela ya saluni humo. Katuma hela ya kula. Kama una familia utaiachia hela yako nyumbani kwa ya nauli. Alafu anakwambia tukutane hoteli fulani. Wewe unakaa unapiga kelele, wa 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 wa. Ndio nini?
Kuna wanaume ndo wanafanya hivi.
Sio kuna wanaume sasa hivi ndio wanatongoza hivyo. Wewe unafika unaanzia mbali odori, unadunda dunda, una catwalk, una nini nini, sijui unanesa nesa ni kama kitenesi huko hivi. Ndio nini?
Ila umesikia? Tuachane na yote, mimi nakuelewa.
Bwana unanielewa nini? Mfano nimeshakupa rahisi. Omba simu, andika namba, tuma hela, sema tukutane hoteli fulani, muda fulani, imeisha, unajikataa. Unafika wewe, unajua mimi nakuelewa. Sijui nini. Ndio soga gani hivi? Yaani badilika, unatongoza kizamani, badilika. Utakosa mademu hivi hivi mimi nakwambia. Na kingine cha muhimu, hudhuria kwenye vikao vya wanaume wenzio. Tumeelewana? Usikawe nesa nesa hivi kama chura. Hata kuna ingiza voko.
Kwa hiyo wewe hujapenda hiyo.
Sijapenda.
Ila samani dada, umesikia? Au mimi ningejua hata jina, unajua? Jina.
Wenzako wanaulizaga jina kwenye namba. Unapo na pale una jina gani natoka hapo ndio unauliza jina. Wewe unataka kuuliza jina hivi hivi. Unatoka jina gani? Yaani hapo ana shida ya kuuliza sijui jina lako. Jina gani natoka? Hapo ndo unajua jina langu mimi, sio tunakajua jina lako basi dadangu. Sijui na nini wewe vipi?
Au mambo ya hela eh? Mambo yamebadilika.